Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, makubwa yaibuka mara baada tu ya Marioo kuweza kufanya jambo fulani hivi kwenda kwa Harmonize. Marioo naye ameamua kuiga yale ambayo Harmonize ameweza kuyafanya kupitia mtandao wa YouTube kwenye ngoma yake mpya ama video yake mpya ya Sanda Kalawe. So Marioo ameweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na masuala ya kununua views. Kama ambavyo unajua kwamba wimbo wa Harmonize kwa sasa ni wimbo ambao unaongoza kwa views, yani sio Alikiba, sio Zuchu, sio Diamond Platnumz. Anayeongoza ni Harmonize, viewers wake ni wengi, licha ya kwamba yeye alichelewa kutoa wimbo, lakini mwisho wa siku bwana kutangulia sio kufika. So imejitokeza ishu kubwa sana kuhusu Marioo na Harmonize. Nikasema sio mbaya kupitia hapa King Po TV uweze kuelewa jambo, basi lazima niweze kukuletea. So mwanzo mpaka mwisho ungana nami ili mradi uweze kupata habari hii kwa urefu na kwa ukamilifu kabisa kabisa. Ni kuombe tu usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utatisha balaa. E bwana, issue ya Harmonize na kununua views imekuwa ni kubwa sana. Imekuwa ni kubwa kiasi kwamba mpaka jana kupitia akaunti ya Instagram ya Harmonize tuliweza kuona moja kati ya posti ambayo Harmonize aliweza kuandika kwamba zikifika milioni 5 ataachia goma muda huo huo. Yani views wakifika milioni 5 huko mjini YouTube, basi ataachia goma lake jingine papo hapo. Sasa tukaja kuona kuna comment ya Naira Marley ambaye ni best mkubwa sana wa Harmonize, lakini pia naye anafanya mziki wa kimataifa. In short kwamba ni mtu ambaye anafahamika kwa ukubwa zaidi kuliko hata naweza nikasema ya Harmonize. Anyway, lakini ni urafiki ambao umeweza kujitokeza hivi punde, na pia waliweza kufanya remix fulani hivi ya goma la Uno kama sikosei. Ni ngoma ambayo pia iliweza kufanya fresh na fresh zaidi. Ni kwamba alivyo comment tu kwenye ile picha ya Harmonize ambayo aliandika kwamba zikifika milioni 5 atachia goma, watu wakaja kumjia juu Naira Marley na kuweza kumpanga bwana, Harmonize ananunua views. So unampa hongera, lakini kiukweli Harmonize hastahili hizo hongera. Lakini ujumbe ambao ulikuwa umeweza kumfanya Naira Marley aweze kushtuka ni kwamba mara baada ya Bongo bwana kuweza kurundikana kule katika ujumbe huo wa kununua views, so akashtuka na then akafika muda fulani usiku, night fulani hivi, akaweza kuposti kupitia status Instagram yake kwamba design kama wasanii tuache kununua views kwa sababu inakuwa inakushusha kwa brand, lakini pia hakuna faida yoyote ya kununua views, so tuache. Aliandika kwa English kidogo, lakini mimi nafanya kama kunukuu na kuweza kutafsiri tu mradi uweze kunielewa vyema zaidi. Lakini pia aliweza kuzungumzia kwamba hajalenga wa Nigeria, hajalenga kabisa wa Nigeria. So moja kwa moja ikaja wazi kwamba Harmonize ndiye ambaye anazungumziwa, lakini naweza nikasema Watanzania kwa ujumla ndo tulikuwa tumezungumziwa pale. Sasa mara baada ya ujumbe huo kwenda kwa bahati mbaya pia ulifutwa, na leo hii tumeweza kukutana na ujumbe wa Marioo ambao na wenyewe unaonyesha design kama mambo ya kununua views sasa inakuwa kama ni deal hivi. Ikumbuke kwamba meneja wa Marioo ambaye ni Hans Kana aliweza kusikika na kuprove kwamba kununua views kunawezekana, lakini sio kupunguza views. Yaani kununua views ni easy sana kuliko kupunguza, na aliweza kuonyesha njia ambazo mtu unaweza kuongeza views ya wa YouTube. So aliweza kuonyesha njia, lakini pia aliweza kusema kinachobakia ni kwamba ni malipo tu. Kama ukitaka issue ikae poa, Ni malipo yako. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ambapo Marioo naye aliweza kujitokeza na akaweza kuandika ujumbe fulani hivi kwenda kwa Hanscana, ambapo kupitia status akaunti yake Marioo aliweza kuandika: "Ebana Hanscana, na kutafuta kwenye simu sikupati, nataka kutoa goma, njoo DM tuongee biashara, nataka kuvunja rekodi mie this time." Akacheka kidogo. Narudia kidogo alichoandika Marioo kwamba "Ebana Hanscana, na kutafuta kwenye simu sikupati, nataka kutoa goma, njoo DM tuongee biashara, nataka kuvunja rekodi mie this time." Akacheka. So ni ishu ambayo imeonekana wazi kwamba hawa wasanii kwa sasa wana njia nyingi ambazo zinaweza kumfanya mtu akaonekana, lakini kumbe sivyo vile ambavyo anaonekana. Wengi pia waliweza kushtuka kuweza kuona mbona viewers wa Harmonize wanapanda kwa kasi sana na kwa kasi ya ajabu, inakuwaje? So majibu yakaja ni kwamba Harmonize ananunua views, lakini kwa upande wake mwenyewe Harmonize mpaka sasa bado hajazungumzia kwa undani zaidi, lakini kikubwa alichoweza kuwajibu watu design hiyo, ameweza kutangaza ujio wa kazi yake mpya. Hapa anazungumzia goma jipya la Harmonize, very soon tutakuja kulisikia, litakuwaje sijajua, ngoja tuangalie kipi ambacho kitaweza kujitokeza, maana hili sakata ni kubwa kuliko. E bana, yapi ni maoni yako? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, tafadhali dondosha maoni yako, twende sambamba ili mradi mambo yakae poa kabisa. Lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi, hasa kule Instagram ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Hebu tuambie wewe kwa upande wako, nadhani kwamba Harmonize anapandisha views kweli, ananunua au ni jitihada zake? Maana unaweza kumhukumu mtu kumbe sio bana, kumbe ni jitihada zake tu na Mwenyezi Mungu ndo kapanga. So the way ambavyo unaona wewe kwamba Harmonize ananunua views ama ni longolongo tu za wasanii wa hapa na pale kuweza kuonesha wivu, naweza nikasema lolote lile, hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment. Lakini pia tafadhali naomba pia uweze kuniambia una ushauri gani kwenda kwa wasanii ambao labda pengine nao wananunua views kwa namna moja ama nyingine. E bana, sina la ziada. Mimi tu ni kushukuru ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Niseme asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki, mambo yakae poa, yanyoke, kila kitu kiweze kwenda fresh kabisa inshallah. Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Na hii ni King Po TV, the best quality. Yes.